Leo ni siku nyingine ambayo tutakuwa na dondoo chache kuelekea pambano la Jumapili ijayo pale Kigoma. Kwanza kabla yote niwatakie Waislamu na watu wote duniani na hususan katika nchi yangu ya Tanzania Idi Mubarak. Idi hii inaitwa Idi al-Adha, Idi ya kuchinja, na bila shaka watu wengi wamechinja wanyama tofauti tofauti kama katika kutimiza sunna ya Mtume Muhammad, na wako waliofanya Idi hii leo, wako ambao tutakaofanya kesho. Basi wote niwatakie sikukuu njema ya Idi, na wale ambao kwa namna moja au nyingine wanatunga mkono niseme tu Eid al-Mubarak. Haya, leo hebu twende kwenye fainali. Maneno yamekuwa mengi na tambo zimekuwa nyingi. Tambo zimekuwa za aina mbili. Tambo ya kwanza ni ile dhana ya kwamba Simba ni rahisi kufungwa mechi hii kwa sababu tulifungwa tarehe 3 Julai. Na ya pili ni ile dhana kwamba Simba inafungwa mechi nyingi za fainali ikikutana na Yanga. Mimi nasema kama Haji kwanza, achana na habari ya msemaji wa Simba, nazungumza kama Haji. Hii dhana ya kwanza inabebwa na ule kwamba mechi ya Yanga na Simba, Simba inaweza ikawa nzuri ikafungwa na Yanga na kama ilivyotokea tarehe 3 au vyovyote, au Yanga inaweza ikawa nzuri ikafungwa na Simba iliyokuwa dhaifu. Mimi sio muumini sana wa dhana hizi. Mimi naamini sana katika timu bora ndio inastahili kushinda, na ikiwa tofauti, mimi huamini fluke. Naamini timu bora inapaswa kushinda, lakini pia mimi naamini katika mpira kuna kitu kinaitwa bahati, fluke. Kwa hiyo nikiangalia mechi ya tarehe 3 Julai ambayo Simba amefungwa, hakuna shaka yoyote kwamba Yanga katika kipindi cha kwanza unaweza ukasema walidominate, hususan dakika 20 za kwanza. Kimpira nazungumzia, walicheza vizuri sana, walipata corners nyingi, walifanya kazi nzuri sana, walipress sana Simba. Lakini kutokea hiyo dakika 20 mpaka tunakwenda half time, mpira ulikuwa ni tofauti. Yani kama mtu alikuwa hajajua matokeo akiangalia pale hawezi kuamini kwamba Simba alikuwa yuko nyuma. Second half ndio kabisa, Boko kakosa goli 2, Kagere kakosa, Mugalu kakosa, Bwalya kakosa. Yani kila aliyecheza mbele kule kakosa. Achana alicheza mbele, Kapombe kakosa goli, Onyango umepaa mpira juu ya kichwa, juu ya bomba, Shabalala kaingia mpaka ndani ya sita, Morrison. Kwa hiyo nafasi ambazo Simba walitengeneza tarehe 3, achana mambo yake ya ushabiki, lau kama ile mipira yote ingeingia labda ingekuwa 10-1 au 9-1. Lakini ndo nasema mpira wakati mwingine una bahati. Sasa kama bahati itaendelea kuwa kwao, wanaweza kashinda. Bahati ni mipango ya Mungu, sio yetu sie tena. Lakini kama tunazungumzia football, sioni hizo chances. Labda kuna ile kwamba Yanga wakiingia mechi na Simba wanapania sana, tofauti na wanavyocheza mechi nyingine. Wachezaji wao wanajituma kweli kweli, wachezaji wa Simba hawajitumi. Sisemi kwamba wachezaji wa Simba hawajitumi. Kwanza hii pia sio sawa. Sio sawa. Wakati mwingine tuwatendee haki wachezaji wetu. Labda ni kwa sababu ya style ya Simba. Style ya Simba ya uchezaji haiwafanyi waonekane wanagongana. Unajua watu wengine wanadhani kujituma ni kwenda kugongana, ni kwenda kuparamiana. Hapana. Simba style yao hata siku wanapojituma hiyo tunaotaka sisi, hawezi kwenda kugongana na mtu, hawezi kumparamia mtu.
Wao ni kucheza vile vile tu, ndio staili yao na hawezi kubadilika. Yaani wacheze vile watu wanavyotaka kwa sababu ya mechi Yanga na Simba, hapana. Na tukijaribu kuenda tofauti na tulivyo, hatuwezi kushinda. Lazima Simba waje na mchezo wao, wacheze kwa discipline ya kuheshimu opponent wao, lakini bila ya kubadilisha style ya uchezaji. Hiyo ni jambo very important. Kwa hiyo mimi naamini kama Simba watacheza kwa style yao, wakatengeneza discipline kutokea dakika ya kwanza, nafasi ya kushinda Simba kiufundi ni kubwa kuliko unavyofikiria. Lakini kwenye hii concept ya pili ya kusema Simba anafungwa mechi za fainali zote na Yanga, sijui nani alianzisha, maskini ya Mungu, aidha hajui au anafanya kusudi. Fainali kubwa ukiacha zile wakati nacheza ligi ya taifa za miaka kutoka 66 mpaka mwaka 81, fainali kubwa rasmi ilikuwa ni Eastern Central 1975 Zanzibar, Yanga alishinda 2-0. Ikaja tena 92 Eastern Central kule kule Zanzibar, Simba akashinda kwa penalty. Mwaka huo huo 92 Simba alimtoa Yanga goli la Kimti ligi ya Muungano. Lakini tumeshinda FA mbele ya Yanga fainali Arusha na Dar es Salaam, lakini tukashinda Tusker Cup mara mbili mbele ya Yanga. Tumeshinda Ngao ya Jamii, hizo ni fainali hizo. Tumeshinda Mtani Jembe, fainali hizo. Sasa hii fainali moja ya Mapinduzi ishakuwa Yanga akicheza Simba lazima ashinde fainali Mapinduzi. Unasahau ushashinda Mtani Jembe, Tusker, FA, Eastern Central. Sasa ndio shida, watu wengine wanaweza kawa hawajui, lakini haki ya kusema ni yao. Kwa hiyo mimi niwaombe washabiki wa mpira, twendeni tukaangalia mchezo tukijua kwamba ni mechi ya fainali. Always fainali inabaki kuwa fainali, hakuna fainali nyepesi. Juzi nilisema pale uwanjani, tunatamba, tutashinda, lakini ile ni fainali. Ukicheza mechi ya fainali lazima ujue unacheza mechi na mkubwa mwenzio, hata kama Simba atakuwa anacheza na Mnyela United au timu ya mtaani kwangu pale Kariakoo United, bado ni fainali, ni fainali. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, tunatarajia mchezo utakuwa mzuri, lakini mimi nisisitize, hatarajii kuona makosa ya kujirudia rudia kutoka kwa waamuzi. Narudia, hatutarajii kuona makosa ya kujirudia rudia kwa waamuzi. Bingwa wa FA anatakiwa ashinde kihalali kwa dakika 90 au kama 120 au kwa penalti, sio kwa makosa ya kujirudia rudia. Nadhani nimeeleweka vizuri hapo. Yaani kwamba mtu anaweza akashika ndani ya penalty box akacheza faulo ndani ya penalty box, refa unaacha? Hapana. Na mpira huwa hauna mizania ya huruma, yaani kwamba mtu timu fulani ishapata goli tatu, alafu ikatokea hiyo timu iliyopata goli tatu mpinzani wake akacheza faulo kwenye boksi, basi refa afanye kubalance. Hakuna. Au akacheza rafu ya red card, refa akabalance. Hapana. Mpira mizania ya kubalance haipo. Ikitokea Simba wamecheza faulo na washafungwa goli 2-0, faulo ndani ya boksi, basi itolewe pigo la penalty, na kama kunahitajika kadi nyekundu apewe. Hivyo hivyo na upande wa pili. Ndio raha ya football. Yaani tujitahidi sana, watakaopewa dhamana ya kuchezesha wachezeshe kwa kufuata sheria na wasichezeshe kwa uoga wala kwa pressure. Kusijengeke ile dhana kwamba watasema bodi au TFF wanaibeba. Chezesha tu kwa haki. Au kuchezesha kwa haki hamna atakayesema. Chezesheni kwa haki tu. Chezesheni kwa haki tu.
Msimbebe yoyote, msibebe Simba wala msibebe Yanga, wala msiogope kwamba shirikisho litalaumiwa kama mtu anatoa penalti ndani ya box. Hata penalti 5 toa. Nilikuwa juzi naangalia mechi moja South America, mechi imeisha 4-3, goli 5 zimepatikana kwa penalti. 5 katika goli 7 zimepatikana, 5 zimepatikana kwa penalti. Yes, mtu anacheza rafu kwenye box, unasemaje una balance au ushatoa penalti nyingi? Kwa hiyo mimi langu la mwisho ndo hilo, lakini niwaombe tena washabiki, twendeni tukaangalie mpira huu tukiamini kwamba bingwa wa FA 2020-21 atakuwa Simba Sports Club insha Allah.